Ya nimeokoka adhuhuri ya leo. Yesu ni Bwana, amenilinda, amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Ningetaka kuleta neno la Bwana kwa kifupi sana. Ningetaka tukafungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya chapter 40 from verse 28. Biblia inasema hivi: Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye ni Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena kuhusu God who renews our strength, Mungu ambaye anatupatia nguvu mpya. Na kama vile ambavyo tumesoma katika hiki kitabu cha Isaya, huu ni wakati ambao Isaya alikuwa anaandikia taifa la Juda kwa sababu walikuwa wamechukuliwa na wakawa mateka katika Babylon. Na hawa ni watu ambao walikuwa wamekosa matumaini, walikuwa wameona ni kama kwamba imefika mwisho wao. Vile ambavyo wamepelekwa Babylon, hawako wanaona ni kama kuna siku itakuja warudi kwao. Vitu zao zilikuwa zimeisha, na ni watu ambao walikuwa hawana tumaini lolote, walikuwa wamechoka. Kwa hivyo tunaona Isaya akiwaandikia na kujaribu kuwapatia matumaini na kujaribu kuwaambia ya kwamba itakuwa vyema na wao, it shall be well with them. Na pale ambapo tumesoma tunaona akiwauliza ya kwamba je, hamukujua na hamukusikia ya kwamba yeye ni Mungu wa milele, yeye ndiye ambaye ameumba dunia, na huyu Mungu hazimii wala hachoki, na akili zake haziwezi kuchunguzika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawapatia tumaini kwa sababu ya mambo ambayo ilikuwa inaendelea katika maisha yao. Alikuwa anawapatia tumaini kwa sababu walikuwa wametolewa kwao na wakachukuliwa kwao mateka na wakapelekwa Babiloni. Na anawaambia ya kwamba huyu Mungu yeye hazimii. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ya kwamba huyu Mungu pia yeye hawezi kuchoka, kwa sababu walikuwa wameona ni kwa sababu walikuwa wametenda dhambi, ndio maana walikuwa wamechukuliwa kwa mateka, na wakaona ni kama Mungu amewaacha na ni kama kwamba Mungu hana haja na wao tena. Lakini Isaya anawaambia ya kwamba huyu Mungu hawezi choka na wao. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Those who wait upon the Lord, he renews their strength. Kwa hivyo hafanyi upya nguvu zake kwa watu wote, lakini ni wale tu ambao wanamngojea Mungu, ni wale tu ambao wanamtumainia Mungu. Na inatuonyesha ya kwamba ni vizuri kumngojea Mungu. In the book of Psalms, Biblia inasema ya kwamba nalimngojea Mungu kwa saburi na akaniinamia na akasikia kilio changu. Bwana Yesu asifiwe. Nalimngojea Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanamngojea Mungu katika hali zote, Biblia inatuambia ya kwamba hao Mungu anawapatia nguvu mpya. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo kile ambacho tunajifunza ni kuweza kumwamini Mungu katika hali zetu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunamngojea Mungu if we don't trust in the Lord. Kama hatuamini ya kwamba Mungu atakuja na ataweza kuonekana katika maisha yetu, kama hatuamini ya kwamba huyu Mungu amejawa na nguvu, kama hatuamini ya kwamba huyu Mungu anaweza kubadilisha hali zetu, anaweza kubadilisha maisha yetu, basi hatutaweza kumngojea Mungu. Kwa hivyo neno la Bwana linatuambia siku ya leo ya kwamba tukaweze kumwamini Mungu katika hali zote. Let us trust the Lord with all our hearts. Na mioyo yetu yote tukaweze kumwamini Mungu, hata wakati tunaona ni kama kwamba mambo hayaendi sawa, hata wakati tunaona ya kwamba milima imekuwa mikubwa, hata wakati tunaona ya kwamba kuna mabonde katika maisha yetu, neno la Bwana linatuambia ya kwamba kwa mioyo yetu yote tukaweze kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, siku ya leo tunaweza kuaminia Mungu mambo ambayo tunapitia? Je, siku ya leo tunaweza kumwaminia Mungu majira ambayo tunaona ni magumu katika maisha yetu? Je, siku ya leo tunaweza kumwaminia Mungu mambo ambayo tunaona ni magumu katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba wale ambao wanamngojea Mungu, yeye anawapatia nguvu mpya. Wale ambao hawachoki, wale ambao hawakati tamaa, the Bible says that he renews their strength. Na kama siku ya leo tumefika mahali tumechoka, ninaomba ya kwamba tukaendelee kumngojea Mungu. Kama vile taifa la Juda liliambiwa na Isaya ya kwamba kama mtamngojea Mungu, yeye atafanya nguvu zenu upya kila siku. Kwa hivyo kuna wakati unafika tunakata tamaa kwa sababu sisi ni wanadamu. Kuna wakati tunafika tunaona ni kama kwamba tumemngojea Mungu kwa miaka mingi. Kuna wakati tunafika tunaona ni kama kwamba Mungu hatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba mambo imekuwa magumu na mambo inaendelea kuwa mabaya, lakini pia katika zile hali tukaendelee kumngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hao ambao wanamngojea Mungu watapata nguvu mpya. Na Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba watapanda juu kwa bawa kama tai. Praise the name of the Lord. Na tunajua ya kwamba tai ni aina ya ndege, na tunajua ya kwamba kuna ndege mingi, lakini akaamua kutumia tai kwa sababu tai ni mnyama ambaye ako na focus. Ni mnyama ambaye pale ambapo ameamua anaenda lazima ataenda, regardless Ambao wanamngojea Mungu. Praise the name of the Lord. Ni wale ambao wamekubali ya kwamba katika hali hizi I'm going to wait upon the Lord, ya kwamba haijalishi mambo ambayo ninapitia, but I choose to trust God. Haijalishi mawimbi, but I choose to trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mambo hayaendi vile ambavyo ningetarajia. Ni kweli biashara haiendi vile ambavyo ningetaka na vile ambavyo ningetarajia, but today I choose to trust in God. Nimeamua ya kwamba katika hali zote nitamngojea Bwana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hao ambao wanamngojea Bwana, He will renew their strength, ya kwamba watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Praise the name of the Lord. Ya kwamba watapitia mambo haya yote ambayo ni magumu, but they will not get tired because God will renew their strength. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Bwana atawatia nguvu mpya, ya kwamba Bwana atakuwa pamoja na wao, ya kwamba watamngojea Bwana kwa subira. They will wait for the Lord patiently. Na hili ni jambo ambalo ni gumu sana kwetu kama binadamu, ya kwamba nalimngojea Bwana kwa subira. Na nilikuwa naangalia maisha ya Naomi ambaye tunamsoma katika kitabu cha Ruth, na tunaona ya kwamba Naomi pamoja na familia yake walishindwa kumngojea Bwana kwa subira. They were not patient for the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo walikuwa wanaishi, ambapo palikuwa panaitwa Bethlehemu, Biblia inasema ya kwamba kukakuwa na kiangazi na kukakuwa na njaa, lakini wao instead ya kumngojea Bwana, Biblia inasema ya kwamba akachukua familia yake, Elimelech pamoja na watoto wake pamoja na Naomi, na Biblia inasema ya kwamba wakaenda katika nchi ya Moabu ili wakaweze kutafuta chakula. Praise the name of the Lord. Lakini hawakuweza kumngoja Bwana, vile ambavyo tunaambiwa katika Zaburi ya kwamba nalimngoja Bwana kwa subira, nalimngoja Bwana, I waited patiently for the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walienda mahali pale, tunapata ya kwamba Naomi akapoteza mume wake, si ni ukweli? Tunapata ya kwamba Naomi akawapoteza watoto wake kwa sababu alitoka katika nyumba ya mkate, the house of bread, ambayo ilikuwa ni Bethlehemu. Alitoka pale na akaenda Moabu akifikiria ya kwamba akienda mahali pale atakuwa na utele, lakini instead ya utele tunapata ya kwamba alipoteza kila kitu ambacho alikuwa ameenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo, je, tunaweza kumngojea Bwana katika nyumba ya Bwana? Ni wakati mwingi ambao tunaona ni kama Bwana amekawia, na kama Naomi tunatoka katika njia za Bwana, tunatoka katika nyumba ya Bwana na tunaenda kutafuta msaada mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine instead ya kupata msaada tunapata ya kwamba tumepoteza hata kile ambacho tulikuwa tumeenda nacho. Praise the name of the Lord. Lakini Isaya anatuambia ya kwamba wale ambao wanamngojea Bwana, ya kwamba Mungu anafanya nguvu zao upya. Praise the name of the Lord. Wale ambao wako patient katika nyumba ya Mungu na wanamngojea Bwana, Bwana anafanya upya nguvu zao. Praise the name of the Lord. Na leo ninaamua katika moyo wangu ya kwamba si kama Naomi sitatoka Bethlehemu. I will wait patiently for the Lord. Ya kwamba sitaki nitoke nikapoteze chote ambacho nilikuwa nacho. Tunaona Naomi akirudi Bethlehemu, alirudi bila anything. Na anasema ya kwamba msiniite Naomi, mkaweze kuniita Mara, kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa amepitia pale Moabu. Lakini je, kama angemngojea Mungu, kama angemngojea Mungu na akuwe na subira, if only she had been patient in Bethlehem, hangepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo ningewaomba ndugu zangu na dada zangu.
Tukaweze kukuwa patient na kumngojea Mungu. Tuache kwenda kumtafuta Mungu mahali pengine. Tuache kwenda kuona ni kama ya kwamba pale ambapo tuko hatuna Mungu. Vile ambavyo Naomi aliona ni kama hapa Bethlehemu hatutapata chakula, alikuwa amepoteza tumaini na tunamuona akienda kutafuta mahali pengine. Lakini siku ya leo, let us wait for the Lord patiently. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hao ambao wanamngojea Bwana, they will rise above yale mambo ambao wanaona ni magumu katika maisha yao. They will rise above zile dhoruba ambao wanaona ya kwamba ni kama ni ngumu katika maisha yao, zile shida ambao wanaona ni ngumu katika maisha yao. Biblia inasema ya kwamba watapaa juu yazo na watakuwa zaidi ya washindi. Praise the name of the Lord. They are going to rise above all the sicknesses ambao wanaona ni kama imekuja kuwamaliza, watapaa juu yao. All the delays ambao tunamngojea Mungu na tunaona ni kama Mungu amekawia, ni kama Mungu hakuji kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba let us be patient and wait upon the Lord. Biblia inasema ya kwamba kwa wakati wake atakuja. Praise the name of the Lord. Wale ambao wanavumilia, Biblia inasema ya kwamba watakimbia na hawatachoka. Kila mmoja wetu tuko na mbio zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ako na mbio yake, na hakuna mtu ambaye anakimbia mbio ya mtu mwingine. Na tunaona Paul katika kitabu cha Waibrania chapter 12 verse 1 anasema ya kwamba therefore we are surrounded by so great a crowd of witnesses, let us run with endurance the race that is set before us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumezungukwa na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba tukakimbie hizi mbio kwa kuvumilia. Praise the name of the Lord. Kila mmoja wetu, kila mmoja ako na mbio ambayo anakimbia. Every one of us, we have a race that is set before us. And the Bible is telling us that let us run this race with endurance. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tukakimbie hizi mbio kwa subira. Usikimbie mbio yako kama mbio ya mtu mwingine, kwa sababu mbio yako ni yako. Na hizi mbio wakati mwingine ndizo ambazo zinatutoa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu nataka kukimbia mbio ya Isaac. Haujui kama yake ilikuwa short race na yako ni long race. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mbio ambayo Bwana ameweka, kila mbio ambayo that is set before you, Biblia inasema ya kwamba ukaweze kuikimbia kwa subira, kwa sababu wakati utavumilia, and when you are going to be patient, you are going to finish well. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho tunatazamia siku ya leo ni ya kwamba tukaweze kumaliza vyema. Sana sana si vile ambavyo ulivyoanza, lakini ni vile ambavyo utamaliza. Praise the name of the Lord. How are you going to finish? Tunaona watu ambao wamekaa katika nyumba ya Mungu kwa miaka mingi, lakini kwa sababu walichoka njiani, kwa sababu walichoka kumngojea Bwana, kwa sababu walichoka kuvumilia katika Bwana, tunaona ya kwamba hawamalizi vyema. And it is my desire ya kwamba siku ya leo kila mmoja wetu we are going to finish well. Ambia jirani yako, maliza vyema. Praise the name of the Lord. Ni vizuri tukaweze kukua patient, tukaweze kumaliza vyema. Wengine wetu tunatoka katikati, hatujamaliza mbio yetu, lakini Biblia imesema ya kwamba kila mtu ako na mbio yake na kila mtu akimbie vizuri ili ukaweze kupata zawadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaweze kutusaidia siku ya leo ya kwamba wakati tunakimbia mbio zetu.
Vyema so that we can finish well. Praise the name of the Lord. Isaiah anawaambia ya kwamba hao watakimbia lakini hawatachoka. Haijalishi ile race ambayo imewekwa mbele yako, haijalishi ile mbio ambayo umeamua ya kwamba utakimbia. Biblia inasema ya kwamba hawa ambao wanamngojea Bwana hawatachoka njiani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo Bwana akaweze kutusaidia ya kwamba tukaweze kukimbia tukimngojea Bwana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba huyu ambaye ametuita yeye ni mwaminifu, na anasema ya kwamba watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. They are not going to faint. Hawatazimia, hawatachoka, kwa sababu hawa wanamngojea Bwana. They are not going to give up because they are waiting upon the Lord. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hawa ambao wanamngojea Bwana anawapatia nguvu mpya kila asubuhi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo haijalishi mambo ambayo tunaona ni kama ni magumu katika maisha yetu, haijalishi mambo ambayo tunaona ni kama kwamba siku ya leo tumefika mwisho wetu, tumekata tamaa. Siku ya leo I want you to encourage yourself in the Lord, na ujue ya kwamba ukimngojea Bwana utapata nguvu mpya siku ya leo. Leo Isaiah ana introduce Mungu ambaye anapatia watu wake nguvu mpya, wale ambao wanamngojea Bwana patiently waiting for the Lord. Anaweza kuwa hata kuja siku ya kwanza, anaweza kuwa hata kuja mwezi wa kwanza, anaweza kuwa atakaa miaka 2, atakaa miaka 5, but I'm here to tell you ya kwamba kwa wakati wake atakuja na atakutanika na mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho tunahitaji katika maisha yetu siku ya leo ni kumngojea Bwana kwa subira. Praise the name of the Lord. Nataka tukaangalie katika kitabu cha Psalms. In the book of Psalms 40 verse 1 to 4. Sijui kama tumewekewa. Psalms 40 from verse 1. Biblia inasema ya kwamba nalimngoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye alikuwa anaandika zaburi hii, ambaye alikuwa ni Daudi, anasema ya kwamba nilimngojea Bwana kwa saburi na akasikia kilio changu. Kwa hivyo wakati tunavumilia na wakati tunamngojea Bwana, we are sure ya kwamba atasikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haitajalisha tumelia kwa miaka mingapi, haitajalisha tumelia kwa miezi mingapi, but what we are sure about ni Kuendelea na safari. Praise the name of the Lord. Huu ndiye Mungu ambaye tunaongea siku ya leo, ya kwamba huyu Mungu ambaye anasikia kilio chetu anasema ya kwamba anaweka wimbo mpya katika kinywa chetu. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa wakati huu hauna wimbo wa kumshukuru Bwana, lakini Biblia inasema ya kwamba when we patiently wait upon the Lord, wakati tutamngojea Bwana kwa saburi, ataweka wimbo mpya katika vinywa vyetu. Praise the name of the Lord. Na ninaomba ya kwamba ikawe our desire ya kwamba tutamngojea Bwana, ikawe our desire ya kwamba tutakuwa na saburi. We are going to be patient as we wait upon the Lord. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana, kwa sababu ya yale ambayo Bwana atatenda katika maisha yetu, atatupatia ushuhuda, na wengi wataona yale ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu, nao wataweka tumaini lao katika Bwana. Praise the name of the Lord. Siku ya leo ninatumaini ya kwamba tutakuwa na subira na kumngojea Bwana, that we are going to wait upon the Lord patiently. Let us be patient as we wait upon the Lord. Wakati mwingine tunataka Mungu akuje kwa haraka, na wakati mwingine hatakuja kwa haraka because we are not ready. Wakati mwingine hatuko tayari, na Mungu anatupatia wakati wa kujitayarisha. He prepares us for that blessing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anaweza kukosa kukuja kwa haraka vile ambavyo tunaweza kutarajia. Maybe ulitarajia ya kwamba ukiomba leo by maybe 2 hours Mungu amejibu maombi yako, na unaona ni kama kwamba amekawia. Be patient and wait upon the Lord, kwa sababu hajasahau, na si kwamba hakusikii, lakini kwa wakati wake he will come and meet you at the point of your need. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi tunamngojea Bwana kwa siku ngapi, haijalishi tunamngojea Bwana kwa miaka ngapi, what we are sure about ni ya kwamba huyu Mungu ako na anajua ya kwamba wakati wake ukifika atakuja na ataweza kuyajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao ambao walimngojea Bwana aliweza kujibu maombi yao. Praise the name of the Lord. Ningetaka tukaweze kusimama kwa miguu yetu tunapoalika praise and worship. And I want us to purpose in our hearts ya kwamba tutamngojea Bwana, ya kwamba haijalishi tunaona ni kama amekawia, haijalishi tunaona ni kama amekaa kwa miaka mingi, lakini tunaambia Bwana ya kwamba tunajua ya kwamba uko, tunajua ya kwamba he is there, he is listening to our prayer, tunajua ya kwamba he is listening to our cry this day, na tunamwambia ya kwamba we know that you are there. Na tunaona Isaya akikumbusha taifa la Juda ya kwamba huyu Mungu bado ako. Praise the name of the Lord. Hata kama mmeshikwa mateka na mmepelekwa Babiloni, he is there together with you. Praise the name of the Lord. Na ya kwamba huyu Mungu ataweza kuzifanya nguvu zenu upya. He will renew your strength. Mutakimbia na hamtachoka, kwa sababu huyu Mungu atakuwa pamoja nasi. Nataka tuongozwe kwa huu wimbo wa Sarah K ambao unasema ya kwamba yupo Mungu, yupo huyu ambaye anavunja laana, huyu ambaye anavunja nira, huyu ambaye anatubebea mizigo. Tunajua